Wema mzima na wa afya kweli kweli.
Kwema ndugu yangu, mzima kabisa. Kama unavyoona kimehappen hapa Serena Hoteli. Kuna hoteli kubwa kabisa nyota 5, Simba VIPA.
Ehe.
Tulikuwa tuna launch jambo letu hapa, kwanza kutambulisha tawi letu la Simba VIPA rasmi, wana Simba waweze kulitambua na waweze kutambua tawi hili limepewa baraka na mamlaka zote, mamlaka za kinchi, za kiserikali, mamlaka za kiklabu na mamlaka za kijamii. Ndio maana kwa mamlaka tuliopewa tuko hapa tukisema kwamba Simba VIPA imehappen Serena Hoteli, kuwakaribisha wadau wapenzi wa soka barani Afrika na duniani watujue sisi kina nani. Mwenyezi Mungu amejalia, tumefanikisha jambo letu kwa weledi kabisa. Umeona, tumesema sisi Simba VIPA tutailinda na kuitetea brandi au hadhi ya klabu yetu kwa nguvu zetu zote na kuwatetea viongozi wetu kwa mikono yetu miwili na kwa maarifa yetu yote. Hii cha kwanza. Cha pili, tumewambia Simba VIPA tunataka tuongeze, turudishe uzalendo ambao umeweza kupotea kwa baadhi ya wanachama na mashabiki. Maana yake turudishe upenzi wa dhati. Usiseme Simba imekufanyia nini, sema wewe umeifanyia nini Simba. Ndiyo dhamira ya hii Simba VIPA. Lakini tatu, tudumishe umoja, mshikamano baina ya wapenzi wanachama wa klabu ya Simba.
Bwana.
Waipende timu yao kwa moyo, kutoka moyoni, unanielewa? Na wasipende timu yao kwa maslahi yao binafsi. Wawe tayari kutoa jasho na damu kwa ajili ya klabu yao pendwa Simba Sports Club. And that's why we are here. Kuna nyota 5 hoteli, Serena hoteli hapa Simba VIPA tumetadadi. Karibuni.
Neno lako la mwisho kwa wana Simba sasa kuhusiana na Simba VIPA.
Watarajia makubwa. Simba VIPA imeanza ina miaka karibia 9, lakini ilikuwa ni underground movement.
Ehe.
Tunasafiri kwenda mikoa yote Tanzania bara, michezo yote ya ligi kuu Tanzania bara, maana yake NBC Premier League. Tunasafiri kwenda kwenye michezo yote ya shirikisho ya Azam Sports Federation. Lakini pia tunasafiri na klabu kwenye mashindano ya kimataifa, maana yake CAF Champions League. Kokote kule ambako kuna klabu inakwenda, Simba VIPA tuna business class tunaondoka.
Sio Confederation, eh? CAF Champions League.
CAF Champions League na African Super League tunakwenda. Hiyo ndio Simba VIPA. Na mtakuwa mnaiona. Mimi msemaji rasmi wa Simba VIPA Dr. Mohamed Hamis, mtakuwa mkiniona nikielekea Morocco, nikielekea Katari, nikielekea kule nchini Misri, South Africa, Uturuki, kokote kwa ajili ya kuisupport Simba yetu, Simba VIPA.
Hata Uturuki akijichanganya unaenda.
Hili ni dude kubwa. Simba VIPA ni dude kubwa ambayo limesheheni watu wakubwa, watu wazito, viongozi wakubwa wa serikali, wasanii wakubwa, watu maarufu, watu wanaojua mpira na watu wenye nyadhifa mbalimbali kwenye jamii. Simba VIPA ndio imesheheni. Na hii ndio itakuwa best content source kwenye vyanzo vya habari. Hii itakuwa ni the best content source. Itakuwa ni sehemu ambako unapata source za uhakika na za kweli kwa ajili ya Simba Sports Club na mengineyo. Huko kwingine kote msiende. Hapa ndo Simba VIPA.
Bwana, hayawi hayawi sasa yamekuwa Sunderland the only one. Usiku wa hapo jana amezindua kitu, amezindua moto kweli kweli kwa wana Simba Sports Club. Na hii nikiiona ni chata naiona hapa ya Sunderland, the only one ameiweka kwenye miongoni mwa jezi za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Unaionaje kwanza mtoko wa sikukuu wa Simba Sports Club?
Hili ni bonge moja la jezi, jezi tamu sana, jezi ambayo ukienda ukweni unapewa mke bure, jezi ambayo ukiivaa wakati wa joto yenyewe na control temperature regulation inakuletea baridi, wakati wa baridi inakuletea joto, na switch tu sehemu. Jezi tamu sana, jezi ambayo unaweza kuivaa asubuhi, mchana na jioni, jezi ambayo unaweza kuivaa maisha yako yote na usitamani kuivua, jezi ambayo ukiivaa kama una njaa, njaa inapotea automatically. Hii jezi ya Simba, bonge moja ya jezi, jezi nyekundu imetadadi, ubunifu maana yake designation, material wise ukiangalia maana yake production makeup, jezi ambayo ni tamu, ni jezi pendwa na Simba waipokee, waipende. Hii ndio timu yetu na hiki ndio ambacho tumeletewa, jezi nyekundu, nyeupe pamoja na blue. Jezi zote ni kali. Mimi binafsi nimenunua jezi 4 za kuanzia, lakini kesho nanunua jezi 6. Lakini kesho kutwa atanunua jezi 10. Yeye anakuwa anabadilisha tu kila siku na jezi nyingine. Kwa hiyo kikubwa, wanahabari, muhabarishe umma, hii ndio jezi bora kuwahi kutokea barani Afrika mwaka huu. Ndio jezi bora kuwahi kutokea Afrika mwaka huu, jezi hii. Kwa hiyo jezi hii ni jezi bora, na sisi Simba VIPA kwa utambua bora jezi hii tumeamua tuje kufanya special launch hapa Serena Hotel ya KVIP. Hapa Serena Hotel hatari babu.
Kaka nyota 5.
Kwanza kulipia tu hapa ni in terms of dollar. Do you know dollars? Dollars. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Simba VIPA tumetadadi, ni washirika wa Simba Sports Club, tupo nyuma yake kuipigania Simba yetu itimize malengo yake ambayo imetarajia kuyafanya Misimu ijayo na misimu mingine inayofuata.
Kwani utofauti wa hii jezi na zile jezi zingine za wapinzani wanu zikoje?
Zile zimepauka. Zimepauka. Jezi umefulia tu dakika mbili chali. Sasa hizi haijulikani kijani, blue au rangi gani. Jezi imepauka. Hii unaweza ukaifua asubuhi, mchana, jioni na bado ukitoa kwenye maji inaonekana bado ni jezi mpya. Jezi ambayo unaweza ukatoweza chonge la ugali pamoja na nyama choma ukala ukaenda. Jezi ambayo unaweza ukala mkate mkavu bila kunywa soda na ukashuka. Hii ndio jezi. Nzuri. Kwa hiyo kifupi tumetahadari Simba VIPA. Tuko vizuri na mtupokee wadau wa michezo, vyombo vya habari, mtupokee Simba VIPA pamoja na matawi yote ya Simba Sports Club, Ubungo Terminal, Mpira Pesa, tunawaheshimu, tunawapenda. Wekundu wa Chalinze na matawi yale yote Kongo, tutashirikiana nao bega kwa bega kuhakikisha yale mazuri ambayo tunataka tuifanyie klabu yetu, tutaifanyia kwa weledi mkubwa, kwa ushirikiano mkubwa, na Simba Sports Club iendelee kuishi milele mpaka mwisho wa ulimwengu huu.
Nikisoma saa yangu kwa hivi sasa inaniambia takriban hii saa 5 hii. Yamebaki masaa mawili. Wekundu wa Msimbazi Simba wameandika saa 7 kuna jambo lao. Ardhi lazima itapasuka, nchi lazima itasimama kwa ajili ya kuhakikisha kile ambacho wanasimba wanakitarajia. Lakini hilo moja, mbili, nikipita kwenye bango zangu zote ambazo ziko hapa Serena, namuona kule yuko Okra, hapa yupo Kramo, hapa yuko Onana, hapa katikati nina mashaka naye, lakini kule namuona Shamalon, Shabani Idi Chilunda, lakini mwishoni kule na penyewe nikitamatika ni kiungo fundi kweli kweli. Tuanzie hapa, hii katikati picha ya Luis Jose Miquissone, kuna ani?
Luis Jose Miquissone, mchezaji bora sana kuwahi kutokea katika nchi yetu. Wana Simba tunampenda. Na saa 7 kamili pale mchana umeshakula chakula chako nyumbani, umekaa kwenye meza yako sehemu yote, uko ofisini au uko wapi, usisite kutembelea peji za Simba Sports Club. Kuna jambo kubwa ambalo linakwenda kutikisa dunia. Hawatuamini macho yao, kama unaweza, hawaamini macho yao. Sasa leo watu hawatuamini, maneno mengi yamesemeka, lakini leo saa 7 tutaisimamisha nchi kupitia Simba Sports Club peji zao Instagram, lakini Simba app, ingia kule, fanya malipo yako, nenda ukaone kinachofanyika leo. Na sababu nyingine ya kuanzishwa Simba VIPA ni pamoja na kulinda au kutoa hamasa kunako kuboresha mapato ya klabu, kuhamasisha mashabiki wa Simba wawe na Simba app, wawe wanafanya malipo ya wanachama kwa karibu, na wanafanya malipo ya wanachama, ada zao za wanachama kwa wakati, lakini pia kuwapa influencer, maana yake kuwashawishi kwa namna moja au nyingine kuhudumu au kuhudhuria kila michezo ya Simba inapocheza, hata nikiwa Simba Bonanza tufurike. Ndio lengo la kuanzisha Simba VIPA. Tukicheza na timu daraja la kwanza Simba tunajaza. Kwa hiyo wana Simba kote ni wito. Tanzania, mikoa yote Tanzania bara, visiwani Unguja, Afrika, duniani kwa ujumla.
Vipi Skudu umemwona?
Kwa kawaida mzee, hiyo ni kikongwe mwenye sura ya utoto. Kikongwe mwenye sura ya utoto.
Kwa nini unasema hivyo wakati vitu vyake? Bernard Morrison alisema nilikuja Simba kusoma, lakini pia yule ndo mwalimu ambaye alimfundisha vile ambavyo wana Simba aliwapa mkawa mkifurahi.
Sasa wewe unasajili mchezaji wa miaka 50. Miaka 50 sasa si hata mimi hawezi kunishika wewe. Mchezaji ambaye ametumika, yani wewe unakwenda kwa mwanamke ambaye ashatumika. Hapana, hiyo sio mchezaji. Mchezaji wa tuseme ni mchezaji wa piano. Mapiano of course yes anaweza
Mapiano anaweza.
Anaweza. Kwa hiyo lakini kwa mpira yule hawezi mpira, ni mchezaji wa kawaida, ni mchezaji wa daraja ya chini sana. Ndio maana mshahara wake, unajua mshahara wake shilingi ngapi?
Nipe.
Wewe mshahara wa mchezaji wa nje kwa milioni 3 laki 5. Milioni 3 laki 5. Hata Faisal mshahara wake kwa mkubwa. Sasa wewe mchezaji umempata free agent, mchezaji ambaye alikuwa mchezaji huru, hana timu.
Na timu imeshuka daraja.
Na timu imeshuka daraja. Sio mchezaji mkubwa huyo, ni free agent player. Then mchezaji unakuja kumpa milioni 3 laki 5. Foreigner. Yaani mchezaji wa nje umpe milioni 3 laki 5, maana yake hana quality.